Vafumwa mweho kwanga. Umbora wa hathimwa mioye. Umbora wangu etangwa 400. Umbora nienigeja kila kintu. Nekimtuma etonga, ehunduka, enite kila icho naenda. Iki umbora hayewe waha. Ethihemka, ethigaya, ethibata, ethiteta. Na nikuja tinkini. Hena mbwage mwetangwa profesa, ni amketa hubu. Hena kintu akimbiga kikamgusha, ethina chedi makugaya. Iki bafumwa, nigejeni. Umbora nenda buke, atonge hendi majangu. Bafumwa ntehangi manifikie. Nigejeni. Ethire uwe ethina kitu chehiri kahangu. Huyu ni profesa.
Suzi, unaweza ukaniambia ulikopo unaongea nini na Sandra?
Abi, una matatizo gani? Unataka kujua mazungumzo yangu mimi na Sandra, wewe anakuhusu nini?
Hapana, nataka kujua tu.
Alafu
Basi, basi.
Abi, unajua tangu nilivyokukuta nyumbani kwa Sandra mpaka hapa naona upo sawa. Unaweza kuniambia una changamoto gani?
Ukikuwa utajua.
Pole sana rafiki yangu kwa yote yaliyokukuta.
Asante sana shoga yangu, lakini ulishindwa kuja kuniona hata siku moja.
Hapana kipenzi changu, sio hivyo. Mbona nilijaribu sana kupambana na mume wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini hakuna chochote kile ambacho nimeambulia zaidi ya onyo kali.
Onyo kali? Onyo kali kivipi tena?
Unajua Hanifa, matatizo yote ambayo yalikuwa yanakutokea, mimi nahisi yule baba mkwe wako atakuwa anahusika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ana mambo ya kishirikina shirikina.
Maina, hivi unajua kwamba unamzungumzia ni baba mkwe wangu mimi? Eh? Baba wa watu maskini Mungu ni mstaarabu. Tatizo lake liko wapi?
Unajua wewe unaweza ukaona hivyo, lakini siku zote unaambiwa kuwa kikulacho kinguoni mwako. Nazimu ilikujualo halikuli likakwisha.
Sikiliza nikwambie. Mimi hapa nilikuja kwa amani kabisa kukusalimia tu. Lakini sasa naona unaniletea ngunjira zako, sijui misali zako, sijafuata misali zako. Kwa heri.
Hanifa, sikiliza nikwambie rafiki yangu, mimi ninachotaka kukushauri, ningeomba tu uwe makini sana, kwa sababu ipo siku utayakumbuka haya maneno yangu.
Shikamoo baba.
Mimi sio baba yako. Naona umekishinda kifo. Sasa unadunda dunda tu kama John Cena. Ila mimi sijapenda hili. Kwa nini hukufa wakati wewe ndiye kipingamizi kwa mwanangu?
Baba, najua hukuwahi kunichukulia mimi kama mkwe wako. Lakini tambua kwamba mimi ni binadamu mwenzio. Sio vizuri kuniombea mabaya kiasi hiki.
Kwani waliokufa sio watu? Cha ajabu ni nini? Au wewe mwenzetu labda umepanga kuishi milele.
Hata kama, lakini
Lakini nini? Hebu acha maneno yako wewe. Na kwa taarifa yako, bado kifo haujakikimbia. Mwendo ni ule ule.
Nasemaje? Ninasemaje? Lazima ufe. Utake, usitake, utakufa tu. Ukunde, usikunde, minati unefwa du.
Wakati unahangaika kujitibia matatizo yako, kuna watu wanahangaika kule kwa pilau.
Kula kwa pilau ndo nini?
Ah, samahani, kwanza sijajitambulisha. Naitwa 117. Wengine wanapenda kuniita Hit Crochet, mzee wa jadu au Panchwa.
Mimi majina yako yanihusu. Ninachohitaji kujua, kuliwa kwa pilau ndo nini?
Sawa, majina yangu hayakuhusu, ila una muda mchache sana kuishi duniani.
Hivyo mkaka, unajielewa kweli wewe? Una akili timamu kwenye kichwa chako? Yaani unanipangia maisha, wewe ni Mungu Israeli wewe? Tena ukome, iwe mwanzo na mwisho kuniambia maneno kama hayo. Mkishavurugwa na jua huko mtaani, mmepigwa na maisha, mnakuja mnajiongelea vitu ambavyo hamvijui. Koma tena, usinisimamishe kama una neno la kuongea. Puzi wewe.
Unajifanya jeuri, lazima nikufanye sausage.
Panjwani? Kwani huyu ndo yule mke wa Mwina? Unaniumiza.
Acha umbea.
Amna, mimi nimekuuliza tu.
Mambo mengine hayakuhusu.
Basi mdomo koma.
Tena ukome kweli. Unanikera?
Profesa, kwa msaada uliompatia mke wangu, nimeona nikutafute nikupatie hii zawadi.
Asante sana kwa zawadi. Na umejuaje kama napenda tende?
Mara ya mwisho wakati umenisaidia, mke wangu alitaka kukupa chakula, lakini ukamwambia hutumii chakula chochote zaidi ya tende.
Nimekumbuka.
Profesa, mara ya mwisho tulivyozungumza uliniambia chanzo cha matatizo yangu yanatokana na familia yangu. Ningependa kufahamu familia yangu kivipi na kivipi inakuwa chanzo cha matatizo yote?
Ni kweli chanzo cha matatizo yako kinatokana na familia yako. Pia nilikuwa nataka nikusihi tu, usimwamini mtu yoyote katika maisha yako, awe ndugu, rafiki, hata jamaa pia, maana adui yako humjui.
Samahani, ningependa unitajie hao maadui zangu.
Hapana, siwezi kukutajia, lakini muda utakapofika utawajua hata bila kukutajia.
Lakini vipi kama wakirudi na kutaka kunidhuru tena au kumdhuru mke wangu ili hali siwajui? Nitawezaje kuishi au kumtetea mke wangu wakati sijui adui yangu ni nani?
Endapo utakapowajua tu, sina imani kama unaweza ukaishi kwa muda mrefu, kwa sababu wanaweza wakajua umejua siri zao. Ni bora uishi hivyo hivyo bila kuwajua, na kama ikitokea shida au tatizo lolote, mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia.
Nashukuru sana Profesa. Sijui hata nikulipe nini.
Usijali kuhusu hilo, mimi atanilipa Mungu. Na nikusihi sana uwe unafanya ibada, maana Mungu ndio muweza wa yote na Mungu ndio muweza wa kila kitu.
Uwe na siku njema.
Asante sana Profesa. Nawe pia.
Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor.
Asante. Mama, swala hili ni gumu sana, sio kama unavyolichukulia wewe. Kwa sababu ninavyoongea na wewe sasa hivi ni kwamba mdogo wako amechukuliwa Msukule. Na ninavyoongea na wewe hapa sasa hivi yuko kwenye mashamba ya korosho huko Mtwara analimishwa mama. Sasa wewe endelea kuchelewa chelewa, utampoteza mdogo wako.
Sawa mganga, nimekuelewa. Naomba unisaidie, unisaidie sana. Huyo ndo mdogo wangu pekee alobaki na ninampenda sana mganga.
Mama, mradi umekuja kwenye mizimu. Mizimu mikali kabisa ya kina Ngonde Kimamula. Basi na imani mama wataweza kukusaidia. Maana hilo swala kwangu ni swala dogo dogo sana mama. Mimi ndio Ngonde, nishavuka maji ya shingo bila mgongo kulowana. Swala dogo mama, ni kama kumtoboa mtoto sikio, huwa hatufungi mziki.
Ni vitu gani hivyo? Wewe niambie chochote kile mganga, mimi nitafanya. Chochote kile mimi nitaleta mganga.
Sawa sawa. Unaonekana una akili sana mama. Unaonekana una nini? Una akili. Vipo vitu ambavyo inabidi tuvipate ili tuweze kukamilisha jambo letu. Si unanielewa? Kwanza inabidi tupate njiwa. Njiwa mweupe. Njiwa mweupe.
Njiwa
Huyu tutamwagiza Mtwara huko kwenye mashamba ya korosho kama kipikipiki posta. Atakuwa anatembea kama nini?
Kipikipiki posta?
Kazi yake ni kutuletea habari. Anakusanya taarifa kule kwa Msukule na kutuletea hapa kwenye mzimu wa Ngonde Kimamula. Si unanielewa? Hicho ni jambo la kwanza, njiwa mweupe. Jambo la pili, inabidi tupate masogoro mawili. Masogoro mangapi? Nikisema masogoro unaelewa kwanza?
Hapana.
Inabidi tupate makuku haya mawili, tena yaliyonenepa kweli kweli mama. Usije ukaniletea vikuku vilivyokonda hapa tukashindwa kufanya dawa. Si unanielewa bibi?
Sawa mganga, hivyo vyote havina shida kwangu. Ni vitu vidogo sana, mimi nitakuletea.
Mwanajini yelele, mwanajini alola chino alola kutachua tetema kuzunga na mazumo mwanajini. Hili jambo linatakiwa lifanyike haraka sana mama, sijui unanielewa? Kwa maana hapo navyomeona mimi nimepigiwa simu, natakiwa niende Mang'ula kwenye mashamba ya miwa huko Morogoro. Lakini kulingana na swala lako wewe itabidi nigailishe sasa ili tuweze kulikamilisha. Sijui unanielewa bibie? Kesho mapema sana tufanye hilo swala likamilike. Lakini ukija mama uje na laki hizi
200,000.
Ili tuweze kumaliza kabisa mzizi wa fitina. Na hao waliomchukua mdogo wako watajuta kujua kwamba Ngonde Kimamula ni nani. Na ni kwa nini waliniita Kimamula.
Sawa, ni kitu kidogo tu kwangu hicho, hamna shida. Kikubwa tu wewe mwaminifu mganga.
Basi hilo limeisha mama. Nenda kakamilisha hayo mazingira, uje na huo mkwanja tupige kazi. Mwanajini elele, mwanajini alola chino alola kutachua tetema kuzungana masomo mwanajini. Asante.
117.
Mzee, mbona tunaitana majina ofisini hapa nyumbani? Tunachoreshana.
Sana.
Kucheleweshana ndio nini? Kwa hiyo mimi kukuita jina la wadhifa niliyokupa ofisini ndio unasema kwamba tumechoreshana?
Hapana, nisamehe mkuu. Alafu vipi? Mbona nyumbani leo? Au umejua nimepika pilau?
Pilau? Pilau nifuate kwako wewe. Kwa shida gani? Tuachane na hayo. Una habari gani kuhusu 400?
Ah, sina habari yote mkuu.
Ni sawa usio na habari yoyote kwa sababu wewe ni mzembe wa mahudhurio. Sasa kwa taarifa yako, mpaka hapa tunavyoongea hivi, 400 ni nusu hai, ni nusu mfu.
La haula wala quwata. Nilikuwa sina habari yote. Lakini nakuahidi mkuu, leo nitakuja mapema tu ofisini.
Hakuna siku ambayo ushawahi kuniambia kwamba hutakuja. Wewe kazi yako ni kuniahidi ahadi za uongo. Yaani umeshakuwa kama mama kuku. Kila siku anawaahidi wanaye. Oh, wakishasema, "Oh mama tuna njaa, tulieni wanangu mtanyonya." Wakati kuku anajua waziwazi kwamba hana maziwa.
Basi sawa mkuu, mimi naingia ndani.
117.
Mama, mkuu amegundua nini kama Martha yupo ndani huko? Hebu ngoja tuone.
Una habari gani kuhusu 102?
Hapana mkuu, na mwezi sasa hivi sijamuona.
Alafu hivi ni kwa nini kila ninapokuuliza unakuwa unacheka cheka kama vile mwajiriwa na tarehe ya mshahara? Sasa sikiliza kitu kimoja. Sasa endelea na ahadi zako za uongo, lakini kumbuka kwamba siku zote mzaha mzaha kidonda kitavilia usaha.
Afadhali hajashtukia kama 102 ipo ndani. Maana leo.
Najua unamtafuta mdogo wako, na hata huko ulipotoka majibu aliyokupa sivyo ndivyo. Mimi nikushauri tu, hakuna haja ya kuhangaika kwa waganga, maana utatupa pesa zako bila faida yoyote ile.
Samani kaka. Kwani wewe ni nani? Na umejuaje kama mimi namtafuta mdogo wangu?
Mdogo wako nimempa adhabu fupi, kwa hiyo baada ya muda kumaliza adhabu yake atarudi nyumbani. Wewe nenda kapumzike, kuwa na amani.
Adhabu? Adhabu gani? Na amefanya kosa gani mpaka umpe hiyo adhabu?
Huu sio muda wa mimi kukwambia kosa yeye alilolifanya, bali atakaporudi muulize, atakwambia. Ila kuwa makini sana na mdogo wako.
Leo sijaja kwa vita. Leo nimekuja kwa onyo. Safari ya kwanza nilikupa pigo ukaangukia visiwa vya Unguja.
Safari hii endelea kunifuatafuata. Nitakupa pigo moja, utaangukia visiwa vya Komoro na kamwe hutarudi tena.
Mimi nikwambie tu, mtu mzima siku zote atishiwi nyau. Sawa, ulinipiga kombora nikaenda kuangukia Zanzibar. Sasa usiombe mimi nikupige shuti langu, utaenda kuangukia Sobibor. Na kama uamini hilo, muulize 102. Anaelewa vizuri mashuti yangu yapoje.
Fimbo za kuchapia watoto usinitisha nazo, mimi ni mtu mzima. Sasa basi, nasema hivi, jipange usikurupuke. Nasemaje? Nasemaje? Nataka 102 umrudishe katika hali yake ya kawaida. La kwanza hilo. La pili, pia ninataka umrudishe 400 katika hali yake ya kawaida.